Kuna wakati ni ngumu sana kutafsiri kutokana na yale yanayotutokea, na hiyo yote ni kutokana na changamoto tunazopitia. Na leo tumekuletea historia ya mwanamke alijifungua mtoto ambaye alikuwa akionekana na matatizo hata kabla ya kuzaliwa. Anaitwa Teresa. Anasema wakati ni mjamzito alikuwa akienda hospitali kwa ajili ya vipimo, na vipimo hivyo vilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mtoto tumboni. Je, yupo salama au kuna shida yoyote?
Inshuro zose bampaye kugeza kuri finali, ngiye kwipimisha bwa nyuma inshuro ya kane, bambwira ko afite ikibazo nyine nca
Mara tatu mwanzoni kwenda hospitalini kwa ajili ya vipimo, mtoto alionekana yuko sawa kabisa, lakini alipoenda kwa mara ya nne, daktari alimwambia kwamba inaonekana mtoto ana shida. Hakuweza kujua mwanaye alikuwa na shida gani, na baada ya hapo akapewa transfer ya kwenda hospitali nyingine kubwa zaidi, na hiyo ni kutokana na shida aliyokuwa nayo mtoto ilionekana kuwa ni kubwa mno. Hospitalini hapo alimwambia hawana njia yoyote ambayo wanaweza wakafanya ili kunusuru maisha ya mtoto, na hiyo ni kwa sababu pia mimba yake ilikuwa imeshafikisha miezi 9. Mtoto alikuwa ameshakuwa mkubwa na anatakiwa kuzaliwa. Kuna kipindi taarifa ya madaktari ilimwacha mdomo wazi, na hiyo ni baada ya kumwambia kwamba hawana uhakika kama huyo mtoto atatoka salama au vipi, kwa sababu kuna wakati inaonekana kama amekufa na wakati mwingine anaonekana yupo hai, hivyo hawana uhakika kama mtoto atazaliwa salama. Wakati akiwa leba alikuwa akipata maumivu makali mno, lakini hiyo aliiona kama ni kawaida kutokana na kwamba huyu ni mtoto wake wa kwanza, na maneno aliyokuwa akisikia kutoka kwa majirani kwamba ukifika wakati wa kujifungua ni lazima upate maumivu makali ambayo haujawahi kuyapata miaka yote uliyowahi kuishi duniani, alichukulia ni kawaida. Lakini kwa maneno yake anasema kwamba anahisi maumivu hayo ni zaidi ya yale ambayo wanapata wanawake wengine. Wakati wa kujifungua ukafika, Teresa akashindwa kusukuma mtoto huyu kutokana na ukubwa wa kichwa alichokuwa nacho. Madaktari wakalazimika kumfanyia upasuaji ili kumtoa mtoto nje. Baada ya mtoto kutolewa nje, alishangaa kwa kile alichokiona, maana macho yake yalikuwa akimwambia kwamba amejifungua kiumbe cha ajabu. Aliangua kilio kisicho cha kawaida, lakini haikusaidia kitu. Madaktari walimwambia asubiri kidogo ili wamfanyie uchunguzi mtoto kuangalia kichwani kuna shida gani. Baada ya vipimo kufanyika kwa mtoto, madaktari wakamwambia kwamba hakuna matibabu ambayo yanaweza kufanyika kwa mtoto huyo hospitalini hapo, na wakamwambia kitu cha kufanya ni kwamba amchukue mtoto wake na kurudi nyumbani na kumlea kama kawaida mpaka pale Mungu atakapomchukua. Alimchukua mtoto huyo mpaka nyumbani, lakini cha kushangaza, baada ya kufika nyumbani hakuweza kuongea na mume wake wala mume wake kuongea na yeye, na hiyo yote ni kutokana na hali ya mtoto aliyejifungua. Alijifungia ndani kwa siku kadhaa, na muda wote huu alikuwa akilia kwa huzuni na kutokuamini kwamba mtoto alijifungua ni wa kwake. Lakini kipindi chote hiko akiwa mjamzito alikuwa akiamini kwamba anakwenda kuwa mama wa mtoto mwenye afya njema na asiyekuwa na shida yoyote. Lakini cha kushangaza, mwisho wa siku amekwenda kujifungua mtoto ambaye hata ye mwenyewe anashindwa kuelezea hali aliyokuwa nayo. Akasema hapana, inabidi apambanie afya ya mtoto wake. Hivyo akaamua kumchukua na kumpeleka hospitali nyingine. Lakini cha kushangaza, baada ya kufika hospitalini huko hali ilikuwa ni ile ile. Madaktari wakamwambia kwamba hawana uwezo wa kumtibu mtoto huyo, hivyo akamwambia aende hospitali nyingine kubwa zaidi. Lakini mwisho wa siku akaja kukutana na daktari ambaye alimwambia ukweli wote kwamba utaendelea kumhamisha mtoto wako hospitali moja hadi nyingine, lakini hakuna suluhisho ambalo unaweza ukalipata. Sana sana utapoteza muda na pesa, kwa sababu kwenye nchi hii hakuna hospitali itakayoweza kumhudumia au kumtibu mtoto wako. Njia ambayo unaweza ukafanya, labda utafute pesa na kumpeleka hospitali ya nje ya nchi, huenda akapona, lakini tofauti na hapo utapoteza muda na pesa bila mafanikio yoyote. Daktari huyo alimwambia kwamba mtoto wake ana tatizo kwenye kichwa chake, ambapo kichwa chake kimejaa maji mengi sana, na tatizo hilo kisayansi linaitwa hydrocephalus, na wala sitegemee kupata msaada wowote kutoka kwenye hospitali ndani ya nchi.
Na alimsisitiza mara mbili mbili kwamba asijisumbue kwenda kwenye hospitali yoyote nchini humo. Akaona hamna jinsi amchukue mtoto wake na kurudi nyumbani na kukubaliana na hali hiyo, na akaamua kuishi na mtoto wake kama kawaida. Na wakati huo akifikiria kwamba ametumia gharama nyingi na kuuza vitu vyake ili kuweza kufanya matibabu ya mtoto wake, basi anazidi kuwa na machungu kutokana na ripoti ya daktari. Mtoto wake ana miezi 2, lakini cha kushangaza mpaka leo hajawahi kufumba mdomo wake. Na hiyo yote ni kwa sababu ya uvimbe aliyokuwa nao kichwani. Kutokana na uvimbe huo kuwa mkubwa sana, unapelekea maumivu makali kwa mtoto huyu, na ndio maana muda mwingi amekuwa akilia. Kuna wakati mtoto huyu anapolia, mama yake anashindwa kujua kitu gani kinamsumbua. Hajui kama ni njaa au ni uvimbe ambao upo kichwani unaomsumbua. Kwao maisha yamekuwa ni magumu mno, na hiyo ni baada ya kuzaliwa kwa mtoto huyu. Hivyo inapelekea mwanamke huyu kushindwa kutoka hapa nyumbani na kwenda sehemu nyingine kutafuta kazi kuweza kujipatia kipato cha kila siku. Mume wake ndiye ambaye anapaswa kwenda nje na kutafuta riski, lakini riski anayopata haitoshi kwa sababu wanachopata wanatakiwa kula na kumhudumia mtoto huyu, na wamekuwa wakisapotiwa na majirani wema ili kuweza kusukuma gurudumu hili la kumlea mtoto huyu.
And it's not possible anymore.
Mtoto wao anapitia maumivu makali mno, maana kwa kumtazama tu utagundua hilo, na hiyo ni kwa sababu muda wote amekuwa akilia na anamfanya mama yake asiwe ni mtu wa kupumzika. Anasema mtoto wake amekuwa akilia sana wakati wa usiku, hivyo yeye anapaswa kulala mchana ili usiku akeshe naye. Watu wengi wamekuwa wakimwambia Teresa kwamba akaze moyo na shida zote hizi anazopitia kwa sasa kuna muda zitakwisha na mambo yatakuwa sawa. Moyoni anapitia maumivu makali kutokana na hali ya mwanaye, lakini pia hali yao ya uchumi ni maskini sana. Anasema kwamba kwa kuwa mwanaye bado anapumua, anaamini kuwa siku moja atacheka na anajipa moyo kwamba siku moja mambo yatabadilika. Mtoto wake ananyonya kama kawaida, kama vile tu anavyonyonya watoto wengine, lakini anasema wakati wa kumnyonyesha anatumia nguvu nyingi mno kutokana na uvimbe aliokuwa nao kichwani. Muda mwingine wakati wa kumnyonyesha anamgusa kichwani na mtoto huyo analia sana, na mtoto huyo analia sana kutokana na maumivu. Hiyo ina maana kwamba mtoto hapati maziwa ya kutosha kutokana na changamoto hizo. Uvimbe huu umeathiri mpaka jicho la kushoto la mtoto huyu, kwa sababu uvimbe umevuta sehemu ya juu ya jicho na kusababisha jicho kutokufunga muda wote, na hiyo ina maana kwamba hali hiyo inamletea shida wakati wa kulala. Hata wakati wa kumwogesha mtoto huyu huwa ninapata shida sana, kwani sio rahisi kama unavyofikiria. Wakati wa kumwogesha na kuwa na woga sana, kwa sababu ninapomweka kwenye beseni ili niweze kumwogesha, natakiwa nimbebe kwa umakini wa hali ya juu huku nikiwa ninamwogesha. Na ugumu huo ni kwa sababu ya kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, kumshikilia vizuri pamoja na kumwogesha. Na ukiangalia hata ndugu zake wengine kwa sasa kuongea naye imekuwa ni ngumu mno. Wanachohisi wao ni kwamba endapo watawasiliana naye basi wataombwa msaada, na hiyo ni kwa sababu mwanamke huyu kwa sasa hana kazi yoyote inayomsaidia kupata kipato. Pia kupumua kwa mtoto huyu ni changamoto sana, anateseka sana wakati wa kupumua. Kuna mwendelezo wa kisa hiki cha mwanamke ambaye amejifungua mtoto mwenye uvimbe usio wa kawaida kichwani na alikuwa akipitia mateso makubwa na mihangaiko ya hapa na pale. Kuna baadhi ya watu waliweza kusikia kisa chake wakamsaidia. Nitakuletea mwendelezo wake siku chache mbeleni. Ili kuweza kujua mwendelezo wa kisa hiki, usisahau kusubscribe ili tutakapopakia video nyingine yenye mwendelezo wa kisa hiki iwe rahisi kukufikia. Mungu anayajua yale ambayo mwanadamu ni ngumu kuyajua. Juu ya afya ya mtoto huyu tunamwachia Mungu. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.